Sasa ndio itakuwa nimeharibu hapo. Kama umekufa narudi kwingine. Kama uko hai okay. Okay.
Yes, sir.
If the apostle parted by the word of God,
Kama wale mitume kwa neno la Mungu, kwa amri za Mungu, kwa
by the commandment of the God, by the same Holy Spirit that with God drive the touch of divine healing
Roho Mtakatifu yule yule tuliye naye, walilenga shabaha kwenye uponyaji wa kiungu kwa nguvu za Mungu.
to power of God. If we stay with it, we know it is so there.
Kama tutadumu nalo, tunajua ndivyo ilivyo pale hapo.
So stay it is, we zero in.
Kwa hiyo tutakaa hapo hata tutakapolenga kamilifu.
That all, for we know it did it once.
Hivyo tu kwa kuwa tunajua ilitendeka wakati mmoja.
Ilitendeka kwa mitume, walilenga shabaha kwa Mungu ni mponyaji. Ni mimi Bwana niwaponyaye magonjwa yenu yote.
Amen. Yote.
Nilikuja hapa nikakuta mtoto wangu hali ni mbaya, ile mbaya, ile mbaya. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Nimshika tu, baada ya muda mfupi hataki kuniachia tena, na ile shida imekwisha.
Kwisha.
Mshikeni huyu jamaa anaenda kushika nani? Mwai. Amejua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna dada hayuko hapa, yuko Dar es Salaam. Mambo yalikuwa mabaya yawezavyo kuwa.
Amen.
Nikiwa kwenye lile pori lile kule ndani ya pori, alivyoniambia nikaingia mahali fulani, nikaomba, kesho yake anamshangilia Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Pana mtu mwingine yuko hapa, sijui hayuko hapa, lakini atasikia sauti.
Amen.
Aliniambia hali ni mbaya, kesho yake naongea naye ananiambia hali ni nyingine.
Amen.
Tunalenga shabaha, kwamba unaposhikilia shabaha kwamba Mungu alisema kitu hiki ni kweli, na Biblia inasema mkamate Mungu na neno lake.
Hallelujah. Amen. Yes, sir.
Mungu hajawahi shindwa na Mungu yuko kwenye neno lake.
Hey.
Serikali ya Tanzania ikamate na katiba yake, ni kila kitu, mahakama ikamate na sheria za mahakama,
Hey.
Aina.
na Mungu ana neno lake. Mkamate Mungu na neno lake, halijawahi shindwa na halitashindwa.
Ke.
Yeye ni mshindi milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Mungu ashindwe jamani. Mungu afanye nini?
Ashindwe.
Sisi ndio tunaoshindwa. Sisi ndio tunaofanya nini?
Ashindwe.
Tunalenga nchi nne kwenda juu. Pale pa katikati tufanye nini?
Watugusi hapo.
Hatulengi.
Ikifika pa uponyaji, una namba anaombewa.
Amen.
Ndugu, Mungu alitupa akili ya kutusaidia. Mpigie daktari fulani afanyie check up.
Amen.
Hapo unagonga nchi nne kwenda juu. Si una benki, si una bima wewe?
Hallelujah.
Wewe si una bima. Bima yangu mimi ni Yesu.
Eh.
Kwani ile bima ulilipia hela ya nini? Bima hapa ifanye kazi. Au toe hela nyingine mfukoni.
Yeah. Ndio.
Hapo unagonga nchi sita kwenda juu.
Juu.
Hapo Mungu aingie tena jukwani.
Hallelujah.
Mungu afanye kazi na watu
Geu.
Yeah.
kigeugeu.
Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Paragraph 32. In the beginning he said to his disciple,
32. Hapo mwanzo aliwaambia wanafunzi wake,
go into all the world
nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili.
and preach the gospel. This sign follow them that believe.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
That was it.
Hilo lilitosha.
Amen.
Get back to the same the word, and it will produce the same things.
Rudini kwenye neno hilo hilo, nalo litazaa kitu kile kile.
They follow that word, and it is zero and in the draft the tax.
Wao walifuata hilo neno, nalo likalenga kikamilifu na kupiga shabaha.
Every tax, every promise that God made was made manifest.
Kila shabaha, kila ahadi ambayo Mungu alifanya ilidhihirishwa.
Hilo ni tamko la Mungu. Wao walipotumwa, nendeni, ishara hizi zitafuatana nao, lakini walilenga wenyewe kwanza. Ubatizo ni kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Ndio ishara zikafuata. Ni kwa nini huko wanapata shida? Ni kwa sababu hawalengi.
Hey!
Na ili dhabihu ipate huduma inapaswa ioshwe kwanza.
Naam.
Ili muamini apate uponyaji ni ile anapaswa afanye nini?
Aoshe kwanza.
Asafishwe kwanza.
Eh.
Ndio ishara zifuate.
Yes, sir.
Hili ndio tamko la Yehova. Si ukilenga tofauti unaenda nchi 7 juu mpaka 10 juu, Lakini ukifuata utaratibu wa Mungu, unalenga katikati, unamfanyia Mungu kuja jukwani.
Amina. Amen.
Samani, jamani, mnanipata? Hebu semeni amina.
Amina.
Nasema ningelijua ni ibada ya namna hii leo, ningekaa nyumbani nicheze kamba, ningekaa nyumbani nisikilize gazeti.
Hallelujah. Oho.
Hii imenichuna chuna ngozi, na mimi najua kurusha risasi kweli.
Aha.
Kuna watu hata tulipokuwa tunakaa hapa, wengine hata alengi kibao, walikuwa wanalenga kule juu kwenye miti kule, bubu bubu kule, na wewe acha ujinga. Sio naambia, nilikuwa naona na macho. Walikuwa wanalala hapo chini, wanalenga usawa pale, wakiti pale, kibao kimechorwa pale katikati pale. Nasikiliza. Sasa badala alale hivi, bunduki inabidi ainyanyue iende juu. Inabidi mtu aje amkalie hapa mgongoni amwambie hapana, iende usawa huu. Kwa hiyo tuna watu ukiwaambia jina la Bwana libarikiwe, huyu unapaswa utubu ndio, uamini ndio, kwa jina la Bwana Yesu ndio. Haya mengine mambo yote Mungu atafanya nini? Atashughulikia. Mungu akiona umetimiza sheria aliyoinena, inamfanya Mungu kuja wapi? Jukwani. Kabla hata hujaombea ule ugonjwa umefanya nini? Sasa badala ya kumwambia kumwelekeza mtu njia inayopaswa ili apate anachokihitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Usimwombe mtu hitaji langu. Na anza kurusha risasi titi titi. Unakuwa kama yule mtu aliye badala ya kulenga kwenye kibao akaanza kulenga kule juu kule. Titi titi, akaambia wewe acha kwenda kwa watu kule. Inabidi akalio mgongoni. Sasa sisi hatukalii watu mgongoni. Jina la Bwana libarikiwe. Watu kigeugeu, Mungu hafanyi kazi nao. If you will get back to that same way,
Kama tutarejea kwenye neno lilo hilo,
it will drive the same tax to the same miracle, perform the same things, make the same life, make the same creature, rise the dead, heal the sick, cast out the devil, see vision, prophecy.
litalenga shabaha zile zile, lifanye miujiza ile ile, lifanye mambo yale yale, lifanye maisha yale yale, lifanye kiumbe kile kile, lifufue wafu, liwaponye wagonjwa, liwatoe pepo, lione maono, litabiri.
It is the same gospel that drove the tax then.
Injili ile ile iliyolenga shabaha wakati huu, endapo tutarejea kwenye hiyo hiyo.
If you will get back to the same, wafu watafufuliwa, maisha mapya yatabadilishwa tukirejea kwenye ahadi zile zile.
Amen.
Ibada ya kuja ibadani na kulala, utakuwa kiumbe kipya. Shemasi kila siku kazi makofi, mmeumiza mashemasi wamechoka. Shemasi naye anatakiwa ashangilie. Shangazi maana anatakiwa tayari ajaze nini? Unamzuia badala ya kupokea mafuta kazi kwenda kuamsha watu waliofanya nini? Nyumbani kazi ni kwake halali. Lakini ikifika kwa Mungu anafanya nini? Ukifuata ahadi hakuna watu kulala ibadani.
Haleluya.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Ukifuata ahadi hakuna kuambia njoo ibadani.
Ah.
Fedha na dhahabu ni sina. Tulicho nacho tunafanya nini?
Tunakupa.
Kwa jina la Yesu, stand up, go out forward.
Inuka na uende.
Haleluya! Hakuna ukiwete wowote, hakuna ukilema wa aina yeyote. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna sijui kusema anga limetanda, hakuna kusema sijui mtu fulani akaja, sijui nikajisikia hata kuabudu hakuko tena vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe unalenga vibaya. Unatakiwa mtu mmoja ulenge katikati. Itasimulia kitabu cha Matendo. Branham ilikuwa ni ufunuo, ni kitabu cha Matendo 23. Wewe Biblia mitume ilikuwa 24, wewe utakuwa 25.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Tupande kwa juu, nataka kukimbia brother. Kuna watu mapepo wanasema leo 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 leo. Tuje hapa siku hiyo pale Kalvari. Niache siku hiyo Kalvari. Nije upambanuzi wa roho 105. Huenda nikaombe jambo fulani. Mwaka tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 60. Keyboard, bwana muziki, hebu karibu. Uendelee kucheza pole pole. Inaonekana kama nataka kukimbia mahali hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kifungu cha 105 umekipata? 105.
Amen. Hallelujah.
Nataka tujue kile Mungu alichotuitia. Na nataka uelewe Ziko quotes zaidi ya 200 na kitu za shabaha za jumbe zilizofasiriwa. Jina la barikiwe.
Amen.
Na namshukuru Mungu leo kwamba amefunua watu jinsi wanavyolenga shabaha vibaya na kwa nini wana matatizo.
Come on.
Wanaenda njiani mpaka mapepo yanajua hawa watu wana shida. Ni kweli au sio kweli? Amen.
Amen.
Jesus is quote my scripture on here.
Yesu, ninaponukuu andiko langu hapa,
I got my Mark 16 years says,
ina Marko 16, Marko 16 anasema enendeni ulimwenguni mote.
he say, go into all the world. Here that I kind of church he set up.
Hii ndio aina au namna ya kanisa aliloanzisha.
The last commission to the church,
Agano la mwisho, agizo la mwisho kwa kanisa:
go ye into all the world, preach the gospel to every creature.
enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
He that believer on the believer and baptized, he shall be saved.
Aaminie kubatizwa ataokoka,
He that believer not shall be damned.
asiamini atahukumiwa.
Now look here.
Sasa tazama hapa,
Look at this scripture design.
tazama huku kupambanua kwa Roho,
He that believer and his baptism.
aaminie na kubatizwa.
He never exactly said which way,
Yeye hakusema kamwe hasa kwa njia gani,
but we went to fuss about that. See,
lakini tunataka kubishana juu ya hilo.
the other things, see,
Unaona? Jambo lingine mnasema, mnaona,
he that believer and baptism, he shall be saved.
aaminie na kubatizwa ataokoka.
Hivyo ndivyo wanaleta mabishano. Wanasema ubatizo ni kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na yale maji ya kibeseni wananyunyuzia kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Lakini waliopewa agizo ile ni mitume, wakaambiwa waende ulimwengu mzima mkahubiri.
Amen.
Mitume hawakutaja kamwe Baba. Nitataja hili fundisho lililetwa lini? Mwaka 325 baada ya mtume wa mwisho kufa. Jina ibarikiwe, ndio liliingizwa na kanisa Katoliki.
Amina. Ehe.
Katika Biblia King James inasema zile za mwanzo inaeleza ni kwa jina, ikaacha. Si unanipata? Sasa hili liliingizwa mwaka wa 325 kwa jina la Baba, kwa kuwa wachapishaji wa Biblia ni kanisa Katoliki, na wanasema kuna makanisa haya mawili tu, Katoliki na Lutherani.
Haleluya.
Huo ndio Kristo ulioko duniani jamani. Hiyo ndio lugha iliyoko wapi?
Dunia.
Lakini Yesu hakutambua Katoliki wala Lutherani. Alituma mitume wake ulimwenguni kote, akawaambia nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kumbe.
Aaminie mnachosema ataokolewa, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Nendeni mkahubiri kwa jina, Mathayo 28 pale, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina barikiwe.
Amen.
Mitume wakalenga direct. Baba si jina, Baba ni cheo. Mwana si nini? Si jina. Mwana ni cheo cha kutoka mtoto kuwa mwana.
Haleluya.
Roho Mtakatifu ni sifa. Wakasema hapana, jina barikiwe. Jina ni lipi? Kwa jina la Yesu Kristo. Pia watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amen.
Wakaingia nao kazini.
Amina.
Ishara na maajabu zikaanza kufuatana nao.
Now, amen.
Na hapo ndipo nabii alianza msingi. Hapo ndipo Paulo alianza nini? Msingi. Nabii akaja akajenga wapi? Juu ya huo msingi. Biblia inasema anajenga juu ya huo nini? Msingi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Whatever they wants to be baptized,
Jinsi anavyotaka kubatizwa,
that is up to him.
hilo ni juu yake.
If his achievements for the kingdom of God come on, brother,
Ikiwa kitendo chake ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, endelea ndugu.
we are marching with the same spirit.
Oh, tunapiga hatua kwa roho yule yule.
Tutapiga hatua wakati Roho unapolenga katikati ya ahadi, na Roho anakuja anapiga hatua, na unapiga nini?
Amen. Hatua.
Hatua.
E Bwana unipe hatua moja zaidi.
Zaidi.
E Bwana unipe hatua moja zaidi.
Zaidi.
Sio hatua ya mchungaji, sio hatua kufuata headquarter wa mahali fulani, hatua moja zaidi kutoka kwa Bwana.
Ah. Sasa. Zaidi. Amina.
You get it? Hicho ndicho watu wanachokitaji leo.
Nimepata.
We are marching on with the same spirit.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa Spanish yangu.
Amen. Nasonga, napiga hatua kwa roho yule yule.
If I am wrong, there I will tell.
Kama nimekosea, basi unajua, utajua
I tell come out that way.
itatokea kwa njia hiyo.
And if you are wrong,
Kama umekosea, itakuwa hivyo.
it will be that. But our hearts
Lakini mioyo yetu
and our motives and objectives is for the kingdom of God yonder.
na nia zetu na shabaha zetu ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu kule ng'ambo.
Yonder we are putting to Calvary.
Tuko ng'ambo, twaelekea Kalvari.
Na ni lazima tulenge shabaha zetu.
Amen. Thank you, Lord.
Tuko ng'ambo tukielekea wapi?
Kalvari.
Kalvari ilimaanisha nini? Iliondoa dhambi.
Oh, thank you, Jesus.
Kalvari ilimaanisha nini? Watu wanaogopa Kalvari kwa sababu ni Golgotha, ni mahali panapotisha.
Thank you, Father. Hey.
Wakati Mungu alipomjeruhi yule mnyama aitwaye Shetani, kelele zilibaki kwenye lile jangwa na mapepo, kila kitu vilikuwa vinapiga kelele wakati alipomlenga, ili Shetani asiweze kukulenga.
Hallelujah.
Sijaona nabii anasema wakati unapolenga adui atakulenga. Sijaona nukuu hiyo hata hii ambayo eti unapomjeruhi shetani wewe au unapolenga ahadi shetani atakulenga.
Moja.
Na never, never, never.
Kama.
Shetani hawezi kuja hapo kwenye hizi ahadi ya kulenga. Wao wanalenga watu wa akili na wanatia bongo zao sumu na kuziziriba na kuzitia chokaa, lakini wewe unayeongozwa na Roho unapolenga ahadi, jina la Bwana libarikiwe.
Yeah. Oh, yeah. Yes, sir.
The seventh thunder is it true?
Nasema ni kweli.
The something about New York true na about New York City, yes. Kila ahadi unaposema amina, shetani hawezi akakulenga.
Hallelujah.
Kwa nini? Nabii anasema Mungu jalia, kabla sijaondoka, kabla ya kuja kwako, inua kanisa lingine lenye ufufuo, lenye nguvu. Ni kweli sio kweli? Au nionyeshe kwenye ahadi? Sasa hili lililonunuliwa ndio ile Branham analonena kwenye ngurumo saba. Ndugu, hapa ndipo tulipo. Kwa hiyo alilionyesha, akamaliza akafanya nini?
Amen.
Akamaliza akawaacha hapo. Kwa hiyo unaposoma kwenye nyumba hata ukipewa hiyo kanda, swali linabaki kwao. Wandugu, hapa kwenye ngurumo saba ndipo tulipo. Hawaoni kwamba kuna nini kinachoendelea.
Amen.
Wanabaki pale pale, kanda yao imefanya nini? Nasema nini? Branham amenena, hakuna cha kufasiri. Kwani sisi tumefasiri tukasema nini?
Dosa.
Tumefasiri tukasema nini? Tumesema nabii anavyosema.
Baba.
Na kesho utakuta ninahubiri nasema kama anavyosema.
Sema.
Kwa hiyo ishara zote na maajabu zitakuja wakati tunapolenga pale nabii aliposema.
Yes, sir.
Ametuonyesha ile tagi pale katikati. Kazi yako ni kukamata risasi na kulenga titi. Titi.
Hey.
Thundering, titi. Titi, tatan, tatan, tatan.
Amen.
Nasikia bu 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 bu. Jina la Bwana libarikiwe. Mapepo ya uoga wote.
Hallelujah.
Anasema jiepusheni na watu, jiepusheni na watu wa ngurumo saba.
Hey.
Hao ni wale wa ngurumo, usiongee na watu wa kulipo. Titi, titi.
Yes, sir.
Waniache nibaki peke, kwa sababu Bwana anasema itafika wakati utaachwa peke.
Yako.
Sio Mungu aende na kikundi.
Ah.
Mungu anaenda na mtu huyu.
Moja.
Mungu anaenda na mtu huyu. Kwa hiyo ifike saa uachwe peke yako, kama nabii aliachwa peke yake.
Moja. Ya. Hey. Hey.
Nabii ilifika wakati alipohubiri habari ya ndoa na talaka, alipohubiri wanawake kutokuhubiri, kanisa lake la Kibaptisti limwambia tunarudisha zile kana, au labda ukaombe msamaha, kaambia sirudishi kana, maana hizi zimekusudiwa na Mungu.
Yo.
Na hii hapa haturudishi kitu nyuma, bora waniache peke yangu, nitabaki na hizo ngurumo saba, kwa sababu nabii anauliza, wandugu, hapa kwa ngurumo saba ndipo tulipo,
Amen. Amen.
na Mungu awabariki.
Amen. Oh my God.
God bless you.
Amen.
God bless you.
Amen. Glory.
God bless you. God bless you. Amen. Hallelujah. Amen. Ushindi ni wangu. Ushindi ni wangu. Ushindi leo ni wangu. Shetani rudi nyuma. Ushindi leo ni wangu. Uamsho ni wangu. Uamsho ni wangu. Uamsho leo ni wangu. Ninakuamuru, shetani rudi nyuma. Uamsho leo ni wangu. Ewe shetani, funga virago kwenda na Yesu. Funga virago na kwenda na Yesu. Shetani, funga virago na kwenda na Yesu. Yametabua. Oh, funga virago. Oh, haleluya. Funga virago kwenda na Yesu. Oh, funga virago kwenda na Yesu. Ewe shetani, funga virago kwenda na Yesu. Oh, funga virago. Shetani, funga virago. Shetani, Ndiyo maana tunahubiri uende mbele, ndiyo maana tunahubiri uende, oh, uende mbele, uamsho uende mbele, uende mbele, uamsho uende mbele. Ndiyo maana tunahubiri uende, ndiyo maana tunahubiri uende mbele. Oh, ndiyo maana tunahubiri uende mbele, ndiyo maana tunahubiri. Oh, Jesus is a winner man, the winner man, the winner man. Oh, Jesus is the winner man all the time. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man, the winner man, the winner man. Come on. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man all the time. Oh, Jesus is the winner man, the winner man, the winner man. Oh, Jesus is the winner man, the winner man all the time. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man all the time. Oh, and the bright, the winner one, the winner one, the winner one. Oh, and this bright, the winner man, the winner one all the time. Winner, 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 winner one. Oh, winner, winner, winner one. And I am, winner man, winner man, winner one. And I am. Oh, we walk, oh, walk in the light. We walk, oh, we walk in the light. We walk, oh, we walk in the light. We walk in the light of God. Come on. We walk, we walk, we walk in, we walk, oh. Ah, walking, we walking, we walking the light. We walking, we walking, we walking the light. We walking, we walking, we walking the light. We walking the light of God. Famba, somebody go. Famba, somebody go. Famba, somebody go. Somebody go. Kwesi kwemba. Famba, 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 oh, famba, famba. Somebody go kwesi kwemba. Tunatembea, tatembea nuruni, tatembea nuruni, tatembea nuruni, tatembea nuruni mwake. Tatembea, tatembea, tatembea nuruni, tatembea nuruni, tatembea nuruni, tatembea nuruni mwake. Tatembea, tatembea, tatembea nuruni, tatembea nuruni, tatembea nuruni, tatembea nuruni mwake. Oh, we say amen, amen, amen. Oh, we say amen, amen, amen. Oh, we say amen. We say amen. Oh, we say, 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 oh, we say ah. Oh, we shouting amen. And we shouting amen. And we shouting amen. Oh, Amen. Thank you, Lord. Glory. Pigie Bwana makofi mengi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ooh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory. Oh, hallelujah. Glory. Thank you, Father. Praise God, amen. Hallelujah. Hosanna. Praise God, amen. Thank you, Father. Oh, hallelujah. Amen. Yesu, you are eternal. Yesu, you are eternal. Oh, Yesu, you are eternal. Yesu, Yesu, you are eternal. Oh, kama siku ya Pentekoste, Yesu yu hai kama siku Yesu. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Yeah, amen, amen, hallelujah. Mimi na Baba ni mmoja. Amen. Yeah, hallelujah. Mimi ni Roho Mtakatifu we. Amen. Nitakuwa mkamilifu we. Amen.
Na marafiki ngurumo nijaze ngurumo nikamilishe, ngurumo saba nikamilishe leo, ngurumo saba nikamilishe leo, kama siku ya ngurumo saba, ngurumo saba nikamilishe tena. Haleluya, Bwana Yesu. Mchana leo mitume na manabii, ndugu zetu wapenzi, wamelala wakitungojea, wakingojea kanisa hili kutiwa nguvu na kuweka mahali pake. Baba mbinguni, tukumbuke, tupe nia ile ile ya Kristo tena, tupe Yohana 5:19, tupe nguvu za kuuisha, tupe maisha yaliyouishwa uhai wa Melkizedeki, uhai wa El Ela Elohim. Ee Bwana, uhai wa mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu Kristo akatutukuze kwa utukufu si ule wa Logos pekee, lakini utukufu ambao tulikuwa nawe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, utukufu usioharibika ambao ni mionzi saba ya El Ela Elohim, sifa saba, roho saba za Mungu. Yehova, tuuishe kwa hizo Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana, sisi sio chochote Bwana, sisi sio kitu chochote tunachoweza kufanya Bwana, tunajisalimisha Bwana, tusaidie, ingia katika miili yetu na mioyo yetu, fahamu zetu Bwana Yesu, ukatuweke mahali petu. Oh Bwana Mfalme, tukawekwe mahali petu. Mfalme, tukawekwe mahali petu. Mfalme, tukawekwe mahali petu mchana wa leo. Bariki mtumishi wako aliyetumika mahali hapa. Tunapotoka ukatutangulie, tuepushe ajali na kila mbaya za shetani. Jalia kwamba bibi harusi wako atapiga hatua na kuingia katika hivyo asema Bwana. Jalia hilo Bwana, maana ni ahadi yako na haitashindwa. Tujiachilia kwako katika jina la Bwana Yesu Kristo.